Na tuelekee mkoani Iringa ambako madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Iringa wamesema wana hofu kuwa manispaa hiyo inaweza kuyumba kimapato baada ya chanzo kimojawapo cha kodi za majengo kutangazwa kukusanywa na mamlaka ya mapato hapa nchini TRA. Madiwani hao wametoa kauli hiyo wakati wa mkutano maalum wa baraza la madiwani uliokuwa na lengo la kupitia majibu ya hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2015. Tuungane na Irene Mwakalinga kutoka Iringa kwa taarifa kamili.
Hofu hiyo ya madiwani wa manispaa ya Iringa imeongezeka baada ya kuarifiwa na mweka hazina wake Petro Musamba kuwa halmashauri ina madeni yanayofikia takriban shilingi bilioni 3, wakiwemo wakandarasi na fedha za mfuko wa wanawake na vijana.
Mpaka tarehe 30 Juni 2014 halmashauri ilikuwa inadaiwa kiasi cha shilingi milioni 480,531,000 na shilingi 72. Mapendekezo ya mkaguzi ni kwamba halmashauri inashauriwa kulipa madeni yote kuepuka adhabu.
Hofu ya madiwani ni namna gani manispaa hiyo itaziba pengo la fedha za majengo zilizotangazwa kukusanywa na TRA wakati waziri wa fedha alipowasilisha bajeti kuu ya serikali wiki iliyopita.
Mimi nafikiri ni wakati sahihi tunapojadili mambo haya, message hii iende kwamba tumeanza kulia madeni haya tutashindwa kulipa kwa sababu chanzo hicho kikiondolewa, na kwa uzoefu tulionao kwamba fedha ya serikali kuu huwa inakuja kwa kusuasua, mwisho wa siku tutashindwa kulipa madeni.
Halmashauri ishirikiane na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba fedha kutoka hazina zinakuwa released kwa wakati.
Ufafanuzi ukatolewa ili kuondoa mkanganyiko.
Sio kwamba inakusanya, sio kwamba inachukua. Ndio maana uthamini ni kitu cha msingi, na sio mara ya kwanza. TRA hapo mwanzo ilikuwa inakusanya na inazirudisha zile fedha kwenye halmashauri. Kwa hiyo tuondoe hofu, bajeti itapita.
Aidha, madiwani hao wameomba kupewa elimu ya ufuatiliaji wa taratibu za fedha.
Ni jambo la msingi na linapaswa kuchukuliwa na meza na lifikiriwe kwamba ni lazima madiwani tupate mafunzo ili tunapozungumza kuhusiana na taratibu za fedha tuwe tunazijua hizo taratibu za fedha.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.